What's good mwananchi? Tupo Kinondoni kwa Mitindo Classic na wananchi wamelivalia njuga jambo la Pacome Day, ikiwemo your favorite presenter Alwatan Abdulaziz. Tayari sasa kigeregere naye ameshaweka hapa. Vipi mwanangu?
Pacome Day kitaalamu zaidi.
Bwana, kitaalam zaidi. Sasa nataka nikujuze mwamba ambaye amepiga hivi vitu. Bwana vipi mwanangu?
Bwana fresh kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa bro.
Bwana, wananchi umewakosha.
Yes, nimewafurahisha kutokana na kazi, wamefurahi kama unavyoona, wamependeza nadhani.
Wananchi wamependeza.
Hamna aliyochukia kati ya kuna mtu kachukia jamani?
Hapana.
Kama unavyoona.
Vichwa vimewaka.
Yes kabisa, ni shughuli zetu hizi bro.
Bwana, nataka wananchi wengine waje hapa kunyoa, waambie.
Bwana karibuni sana, tunawaomba, tunapendezesha kwa kila mtu. Umeona eh? Ila tu leo tulitembelewa na wananchi kama unavyoona mazingira, nadhani wamepoa na wamependeza. Kwa hiyo tunasema karibuni sana, muje kupendeza tu.
Waje kupendeza.
Watu aina wote yani muje kupendeza. Karibuni sana Mitindo Classic kwa Koma Koma hapa. Mitindo Classic Barber Shop, unapata vitu vyote, huduma zote, service zote za kinywele zinapatikana hapa yani.
Sasa huu mitindo anasema tu anapendezesha watu wote, lakini watu wanaopendeza sana ni sisi. Ni wananchi. Si ndio jamani?
Wananchi, Yesu, unaona mimi nilivyobadilika hapa. Alafu masiala nini?
Movit.
Niambie baba.
Mbona mambo mengi, toa kwanza kofia kuone.
Ah, hii ngoja kwanza.
Hii imeenda hii.
Hii surprise kaka. Hii surprise.
Okay.
Bwana,
Inatumia muda gani?
Hii bwana, ili ikae vizuri unatakiwa ukae kama nusu saa hivi. Yes, ndio inakuwa imeiva rangi.
Kwa elimu kwa wananchi mnaotaka kuja kupiga bleach hapa, kuna muda kidogo kama nusu saa ili iweze kukaa na ikapendeza.
Yes, yes, yes. Ya, unatakiwa uwe na muda tuwai kutoka na muda Tusifanye vitu kwa haraka haraka.
Usifanye vitu kwa haraka haraka.
Yes, ili tupate kitu kizuri zaidi.
Na Pacome Day ni Jumamosi, na maana leo Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, una siku 4 mpaka 5 kuelekea Pacome Day.
Ndio. Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Siku 4, yes, za kuja kufanya vitu hapa.
Njoo upige bleach mwananchi. Ndio tunafanya hivyo. Kuna mtu kapiga kwenye ndevu, yuko wapi? Njoo, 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 njoo. Meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe amesema kama unataka kama ikikupendeza unapiga kichwani, lakini sehemu yoyote unayotaka kupiga bleach unapiga. Mambo vipi? Wewe kwa sababu una nywele unapiga kwenye ndevu au?
Mambo poa, mambo. Nasubiri Mauya Day.
Mauya Day.
Yeah.
Tutanyoa kipara.
Kabisa, patawaka moto.
Pataka mwamba mpaka kwenye ndevu zinakaa.
Yaani sehemu yoyote inayotoka nywele sio kwenye ndevu. Nadhani umenielewa hapo.
Nimekuelewa. Mwanangu mimi sina lingine la ziada. Wananchi watakuja wengi sana.
I say big up sana brother.
Endelea
Karibuni sana. Ndio hivyo yani mje mpate vitu vizuri jamani.
Bana, endelea kupata
Alata na jambo moja. Hii Mitindo Classic Barber Shop. Ukija na jezi ya Yanga kuna punguzo. Yaani lakini kingine ukija na kadi ya Yanga ile ya wanachama kuna punguzo zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaja kawaida ukanywa 30,000, lakini ukija na kadi yako kuna punguzo tayari Yanga imeshalipa kaka. Hatari hiyo.
Imenyoka hiyo. Pacome Day.